Hapa inabidi utujuze kaka, leo umetuandalia nini kwenye hizo kodi?
Yes, bana, leo sina vitu vingi sana kwenye hizi kodi za Uncle Balama by the way, lakini issue kubwa na story kubwa ni kuhusu tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika siku ya jana.
Ndio.
Bila shaka sikuwepo, nilikuwa kwenye masuala ya kisafari zaidi.
Okay.
Issue ya Simba Day ambayo ilifanyika juzi Jumatano, lakini pia Yanga Day ambayo inakwenda kufanyika siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Simba na Yanga hawa ni wapinzani ambao most of time wanapingana kwa kila kitu, unajua.
Yeah, sure.
Na hizi ni timu za mpira wa miguu hapa Bongo, lakini unajua upinzani wa Simba na Yanga sio uwanjani tu, sio kwenye issue ya kulisakata kabumbu tu, lakini pia hata kwenye haya masuala mengine pengine ya kiburudani na vitu vingine kama hivyo. Na haya masuala ya upinzani yanakuja kuonekana kwenye matamasha kama haya hapa. Headline artist wa Simba alikuwa Mbosso Khan kama tulivyoona aliperform siku ya juzi, lakini headliner ambaye anatarajiwa kuwa kwenye Yanga Day au siku ya Mwananchi au kuadhimisha wiki ya Mwananchi ni Zuchu official.
Mbosso Khan. Yeah, sure.
Mwanadada Queen herself.
Zuhura huyo. Noma sana.
Yes, of course ndo ambaye anatarajiwa kuperform siku ya leo, lakini performance ya Mbosso ya siku ya jana ilikuwa the best, juzi I mean, ilikuwa the best of great performance done, unajua performance ambayo ilifunika sana.
Ndio.
So ubora wa performance ya Mbosso siku ya jana huu hapa umekuwa ni kama deni, unajua.
Okay.
Ubora wa performance ya Mbosso siku ya juzi umembebesha mzigo mkubwa Zuchu siku ya leo. Lakini actually mimi kwenye kuongea nje na kuongea nje na kuchambua, lakini huwa napenda kupredict kwa kitu ambacho nadhani au nahisi kinaweza kikatokea kwa kile ambacho nimekiona before.
Ndio.
Mimi nadhani kabisa kwamba performance ya Zuchu ya siku ya leo haiwezi kufunika ubora.
Ndio.
Performance ya Zuchu ya siku ya leo haiwezi, do you hear me well?
Yeah, sure, tunakusikia vizuri kabisa.
Performance, yes, performance ya Zuchu ya siku ya leo haiwezi kuwa bora zaidi ya performance ya Mbosso Khan ambayo alifanya.
Okay, kwa nini? Kwa nini sasa haiwezi kuwa bora kaka?
Yes. Kuna sababu kadhaa ambazo naweza nikathibitisha kwamba performance haiwezi kuwa bora.
Ndio.
Unajua Zuchu amepewa taarifa tangu muda mrefu bila shaka, na sisi tumeambiwa, I think from last week tumeshaambiwa kwamba Zuchu ataperform na Zuchu atakuwa headline artist, unajua.
Yeah, sure.
Lakini sasa Zuchu amekuwa na tamaa ya pesa, unajua.
Tamaa ya pesa tena.
Amekuwa na tamaa ya pesa. Unajua amepata deals tofauti tofauti. Zuchu alikuwepo Mwanza, aliperform Mwanza. Baada ya kutoka Mwanza, of course analipwa, analipwa. Zuchu alikuwa Mwanza, then Zuchu akarudi Dar, then Zuchu akaenda Kigoma last time. Unadhani Zuchu anapata wapi muda wa kujiandaa ku make big performance kwenye show kama ya leo?
Sasa sikia hapo. Unajua hata yeye anajua show ya Yanga. Yaani nadhani watu wana accept makubwa zaidi kwa Zuchu, sio unaona? Alafu unajua kitu cha kwanza, mfano kama kwa Zuchu akiangalia Mbosso alivyo perform, anaamini yeye anapaswa aperform kitu kikubwa zaidi, sio unaona?
Yes, of course.
Yaani unajua mwenzako akifanya kitu fulani kikubwa, alafu ndio ukiwa unafuata, utasema ni kitu gani nikitumia ambacho cha kufanya nimzidi huyu mtu.
Sasa hawezi
Tulia, tusubirie leo, maana tusubirie leo, alafu kesho ndio tutabishana vizuri.
na hatoweza. Yaani, sina naam, unasemaje?
Lakini by the way hapo Uncle Balama ni kwamba hata kama Zuchu alikuwa anatembea, mi kwa hiyo sababu ya kuniambia alikuwa anaenda sehemu tofauti tofauti kwamba ndio itasababisha asiperform, kwa sababu unajua Zuchu tayari ni msanii mkubwa na ana management yake.
Yeah, sure.
Manake the way vile alivyokuwa anavyoondoka, kuna baadhi ya watu manake si alishaambiwa mapema, kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya vijana wake wanakuwa wanaendelea kufuatilia hayo mambo.
Yeah, sure.
Yeah.
Mengine anafanya lakini anakumbuka kwamba na show siku fulani. Kwa hiyo lazima kuna maandalizi yalikuwa yanafanyika. Sio kwamba Zuchu yeye kila kitu anakuwa anafanya mwenyewe, lazima kuna wasaidizi wake.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee leo kama
Kwa hiyo nadhani siku ya leo performance watafanya wasaidizi wake, si ndio?
Sikia sasa.
hapana.
Na popote ambapo tunategemea performance ya Zuchu, Zuchu lazima awepo. Lazima awe front line, lazima awepo mstari wa mbele, brother.
Sawa, sawa, mimi nimeongelea kwenye maandalizi.
Hao wasaidizi wake unawasemea, unamsema mtu kama manager Kimkyando, of course. Najua kabisa leo wamelala Taifa, wamelala Temeke siku ya leo.
Ndo kwenye hayo masuala ambayo tunaongelea, kwa sababu hao ndo wanahakikisha Zuchu akipanda pale.
Kimkyando mwenyewe kaongea, manager wake. Yes. Ninachomaanisha ni kwamba performance kubwa, unajua kwa mfano Zuchu akishatoka hapa anatarajia kwenda Zanzibar, sawa? Kwamba Zuchu amepewa hizi performance nini nimeziongelea, performance ya Mwanza, akarudi Dar kwa ajili ya kujitambulisha pia, akaenda
Yeah.
Na Kigoma.
tena Kigoma kwa Baba Levo, sawa?
Yeah.
Kazi ngumu, msanii kama msanii, na pia msanii anachoka akili, anachoka na mwili pia.
Akimaliza leo anaenda Zanzibar, sawa? Hizo zote analipwa pesa, sawa? Lakini sasa mimi nachodhani kwamba Zuchu ilibidi apunguze kidogo. Unajua performance ya siku ya Mwananchi, siku ya Yanga Day ni kubwa, na mimi ninachoona kwamba and I know and I'm sure kwamba siku ya leo analipwa mpunga mrefu zaidi.
Ni
Unajua sikia sasa.
So mimi kwamba angetenga, unajua angetenga muda mrefu zaidi wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kuperform siku ya leo.
ila kwa sababu ni ila kwa sababu unavyoona itabidi pia, unajua mawazo ya mtu pia tuyaheshimu.
Short.
Kwa sababu
Yeah.
Mtu mimi si ndio?
umesha wewe hapo kwa sababu umefanya hizo investigation na kama sisi wengine hatuna ushahidi wa kutosha, kwa hiyo itabidi tukiheshimu hicho ulichokisema.
Yes.
Yeah.
Umeona
Na mimi nakiheshimu mlichokisema nyie. Semeni, semeni, semeni.
Lakini sasa sikia. Lakini kwa mimi hapo naweza nikasema Zuchu kwanza ni main kwenye tamasha la Yanga.
Yes.
Na kitu ambacho nitakachosema hapo kwa unajua kwenye performance hizi hazihitaji kuimba sana, ubunifu. Naweza nikasema ni ubunifu.
Ubunifu ambao unahitaji maandalizi.
Ubunifu ndio utakaoamua Zuchu na Mbosso nani mkali.
Kwa sababu huwezi ukaota ubunifu ukaenda kupractice. Yes.
Yaani ubunifu ndio utakaoonyesha Zuchu na Mbosso nani mkali. Yaani hapa tutazunguka sana. Yaani ubunifu.
Naona Anko Balama amepiga za kichwa.
Ya, unajua amepiga za kichwa, lakini kwa mimi nasema ubunifu ndio utakaoamua.
Sawa bana, kwa conclusion hapo tunasemaje Anko Balama, kwa sababu tuna dakika kama moja moja moja.
Yeah.
Ah, okay, only one minute. By the way, mimi nachosema ni kwamba pia kuna kitu sijakiongea, naona ndugu zangu wamekuja juu kidogo.
Wamekuattack.
Yes, hivyo wame come over.
Noma sana.
By the way, issue ya kujaza uwanja, nilikuwa nasikiliza kuna msikilizaji kaongea hapo kwamba uwanja umekuwaje, lakini bwana kuna za chini chini kidogo zinasema kwamba Yanga bwana walienda kukodi watu kwa ajili ya sasa basi namalizia hapa kwamba uwanja bana
Ndio. Ah, okay. Sasa tusiende huko mbele kaka. Maana tutaharibu ndugu yangu.
sasa uwanja bana watu wamekuwa vitu vimekuwa vingi kuliko watu until now, right now when I'm talking, yes.
Ah, okay.
Vitu vimekuwa vingi kuliko watu, but I don't know mbele kinachoendelea nini, lakini the main thing ni kwamba sasa hizi ni saa ngapi brother?
Sawa sawa. Lakini time bado. Sasa hivi saa 9 dakika 59.
Sasa muda umeenda brother.
Okay, sawa.
Yeah, time is over by the way.
Okay, noma sana bana. Noma sana. By the way, huyo ni Anko Balama na kodi zake, sio hivyo?
Yes.
Mzee wa kupiga za kichwa.
Lakini ndio hivyo. Mimi basi ngoja ninyamaze maana nikiongea sana bana watu wanasema oh wewe unakuwa biased.
Noma sana. Mimi sawa bana.
Amekuja na nyundo huyu.
Sawa bana. Noma sana. Mimi naitwa Anton Charles, mpaka Jumatatu. Leo ilikuwa ni Ijumaa, sio hivyo mwanangu?
Yes.
Yeah.
Noma.